Ni siku nyingine tena katika kuangazia harakati za kimaisha kisiwani Pemba. Ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ya udhalilishaji katika kisiwa cha Pemba. Leo ninakuletea mkasa uliomkuta mtoto mwingine wa kiume. Umri, jina na mahala anapoishi pamehifadhiwa. Ni mkasa wa kusikitisha sana katika hali isiyo ya kawaida. Ni watoto wa familia moja walioweza kuenda katika mashamba yaliyo karibu yao, nje kidogo tu ya kijiji wanachoishi, ndio walipokutana na kijana aliyojulikana kwa jina moja tu la Khalid, mkazi wa maeneo hayo hayo inapoishi familia ya watoto hao. Ndipo alipomkamata mmoja kati yao na kutekeleza shambulio hilo la ubakaji. Na hapa ndugu wa mtoto huyo anaelezea jinsi ilivyokuwa.
Kwa sie tuko juu, tuko pale juu barabarani, yeye yuko kwa kule bondeni, amekata bakora. Baada ya kukata bakora akapandisha juu, akatwambia nyie shukeni, nyie watatu piteni juu, huyu napita naye bondeni. Sasa tukamwambia sote tutapita huko. Ikiwa kashani kamata Ali akamwambia huyo kanomia mkono simchukue, akamwambia akamkamata yeye. Baada ya kumkamata yeye, si akatufukuza, akawa na kisu atutishia, sisi tukakimbia. Baada ya kukimbia, sisi kawa kule bondeni hakutukujui, Ali ndo anayekujua. Sisi tukarudi tukamuona Ali, tukasikia kelele. Akaja mtu akamuuliza, wenda mfanya nini huyo? Akamwambia mimi nenda nifanya nini? Akamwambia hivi, basi yule akaenda zake. Baada ya kwenda zake, sisi tukamwita Ali afanya nini huko? Ikawa tukasikia sauti, akapiga kelele Ali. Baada ya kupiga kelele, sisi tukafuata, tukarudi tukajificha, tukamwona Khalid amweka Ali amwinamiza. Baada ya kumwinamiza akamweka chini, naye akamvua suruali Ali, ndo akamvua naye akavua suruali. Baada hapo sisi tukakimbia, tukaenda tukajificha kwa kule karibu na wao walipopempera. Baada hapo tukakaa tukamuona Ali akimbia. Baada ya kukimbia tukamuuliza Ali kushafanya nini? Ikawalia hatuambii kitu, ndo akatuambia nyie piteni huko, Ali nimekashani haribu. Baada ya hapo sendo tukakimbia, na ndipo Khalid naye kawa yuko nyuma akatufukuza na sendo tukakimbia.
Mama mzazi naye hakusita kueleza machungu alionayo juu ya tukio hilo la kinyama aliloweza kutendewa mtoto wake.
Niliumia, naumia ndani ya nafsi, naumia hasa kwa sababu kitendo alichonifanyia sicho, na mwanangu mimi ni mgonjwa na akasubutu kunifanyia hivyo. Na baada ya yote hayo ikisha akatokea na matatizo mengine mpaka akasababisha kufanywa operation baada ya hili tukio.
Lakini afisa ustawi wa jamii wilaya ya Wete kisiwani Pemba anaelezea juu ya anavyofahamu mkasa huo na hatua zinazoendelea mpaka sasa.
Na kwa bahati mbaya ni kwamba huyu mtoto mwenyewe toka hiyo awali ana matatizo ya kiafya, ni mtoto ambaye anaanguka anguka. Kwa hiyo ina maana kilichomtokea ni hicho, na baadaye akakimbilizwa hospitali. Na katika swala lile la kubakwa kwa nguvu na mikwaju ile na kubanwa mbavu, imepelekea sasa appendix ikatokea ikajitokeza, na amefanyiwa operation na amelazwa katika hospitali ya Wete hapo, anaendelea na matibabu. Sasa kwa upande wa jeshi la polisi katika kushirikiana nao, walijaribu kutumia nguvu kubwa ya kumtafuta huyu mhusika, na kwa sababu ni mdhaifu, lakini akatafuta namna ya kukimbia. Na mpaka nazungumza leo asubuhi nilipita polisi kuuliza, je, vipi amepatikana? Nimeambiwa bado mtuhumiwa hajapatikana na amekimbilia katika wilaya ya karibu yetu ya Micheweni katika shehia ya Kiuyu. Lakini tunategemea sana kwamba kwa uwezo wa jeshi la polisi tunategemea kwamba huyu kuna siku atakamatwa haraka iwezekanavyo ili kujibu shtaka katika mahakama zitakazohusika.